Kama mtu anafuatilia familia yako, anafuatilia ndoa yako, anafuatilia watoto wako, anakufuatilia kwenye kazi yako, hii leo nakufundisha njia ya kwenda kumkomesha adui yako, kumfanya vile jinsi wewe unataka kupitia spell hii. Ni mtu anakuroga, anataka mambo yamrudie mwenyewe yanayokufanyia, aumbuke, aadhirike, basi utaifanya hii njia. Sasa hivi mtu upambane na adui kwa maneno, unamfanyia hichi kitu nitakachokuelekeza hapa, hakika matokeo utayaona. Hii ni spell yenye nguvu sana kwa wewe ambaye kuna mtu anakusumbua, anaisumbua familia yako. Mtu anakuta hujamkosea chochote, lakini anakuchukia na kukufanyia mambo mabaya, kukufitinisha, kukufanyia mambo mabaya ambayo hata wewe hukuwahi kufikiria kumfanyia. Basi njia hii itakwenda kukusaidia wewe. Mtu amekukosea, amekufanyia vitu vibaya na kuloga na kutumia vitu vyako vibaya, njia hii itakwenda kufanya mambo yote anayokufanyia ambayo hata wewe uyafahamu yamrudie yeye mwenyewe, na hata tulia moyo wake hautotulia mpaka atakapokuja kukuomba msamaha. Na haya ndo mahitaji tutakayotakiwa kuwa nayo wakati wa kufanya spell hii au wakati wa kufanya zoezi hili. Haya ndo mahitaji utakayotakiwa kuwa nayo. Kwanza kabisa unatakiwa ujiandae uwe na kitu kinaitwa mshumaa. Na mshumaa huu ni mshumaa wenye rangi nyeusi. Kama mnavyoona huo kwangu ni mshumaa wenye rangi nyeusi. Mishumaa hii inapatikana kwenye maduka ya madawa ya asili. Ukienda ukimwambia mshumaa wa rangi nyeusi atakupatia, ipo. Bei rahisi tu, sijui 5,000, sijui 3,000, sijui 2,000, ipo mishumaa meusi. Pia utahitajika kuwa na chumvi, na chumvi ni kama unavyoiona ya kwangu hapa. Chumvi hii ni chumvi ya mawe, sio chumvi ya kawaida. Chumvi hii ni chumvi ya mawe. Na kitu kingine utakachotakiwa kuwa nacho, utakiwa kuwa na punje za vitunguu saumu, na punje hizi zitahitajika kuwa punje 7. Kama za kwangu naona 3, 4, 5, 6, 7. Kisha kuchukua vitu vyako hivi, utakuwa na kiberiti pia ambacho kitakusaidia kuwasha mshumaa wako, na utakuwa kuwa na pini. Pini hii ni pini moja tu, na pini hii ni kwa ajili ya kuandikia kwenye huu mshumaa, au kama kuna kitu chochote ambacho kitakuwezesha kuandika kwenye huu mshumaa ni sawa. Kwa hiyo utatakiwa kuchukua mshumaa na utatakiwa kuandika jina la yule mtu ambaye anaisumbua familia yako, huyo adui yako anataka mambo mabaya yamkute, yamrudie anayokufanyia. Utaandika jina lake kwa kupitia hii pini juu ya huu mshumaa, utaliandika hapa jina lake. Ndio nikwambia utumie pini, maana itabidi lionekane vizuri. Kwa hiyo utapoandika na pini jina lake litaonekana. Andika jina lake zima hapa, fulani fulani, yule mtu anayekusumbua. Na unaweza kuandika mtu hata zaidi ya mmoja, sio lazima mtu mmoja. Unaweza kuandika hapa hapa watu wote wale ambao unataka wanaokufanyia vitu vibaya, ambao wanaisumbua familia yako, ndoa yako, biashara yako, kazi yako. Utaandika majina yao juu ya huu mshumaa kwa kutumia hii pini. Utakapokuwa umemaliza kuandika sasa jina katika huu mshumaa, kitakachotakiwa kufuata ni kuanza kutengeneza dawa yetu. Kwanza kabisa utakuwa usimamishe huu mshumaa katikati ya hiki chombo chako ambacho utakuwa umekiandaa. Mimi nimeandaa tu bakuli, utaandaa chochote utakachokuwa unacho, utakusimamisha. Unaweza ukauwekea chini ili usimame vizuri. Utakapokuwa umesimamisha huu mshumaa wako, utatakiwa uzungushie hii chumvi. Chumvi hii ya mawe utatakiwa uizungushe huku pembeni ya huu mshumaa. Utaizungusha, ni izunguke huu mshumaa wote. Kwa mshumaa wote umezungukwa na hii chumvi. Utakapomaliza pia utafuatiwa na hivi vitunguu saumu. Kama tunavyojua chumvi ina nguvu kubwa sana ya ulinzi. Kwa hiyo ndio maana tunaitumia chumvi pia katika kufanya zoezi hili, kwamba hata atakapokuwa anakufanyia mambo mabaya huko yasiweze kukukuta wewe. Na tunatumia mshumaa mweusi kwa ajili ya vitu kama anakufanyia vitu vibaya viweze kumrudia yeye mwenyewe. Hata kitunguu pia kina nguvu kubwa sana katika ulimwengu, nguvu ya kuzuia mambo mabaya yasikukute ina nguvu kubwa sana. Kwa hiyo tunakwenda kuomba ulimwengu ufanye yale watu wanaokufanyia yawarudie wenyewe, vitu vibaya viwarudie na mambo mabaya wanayokufanyia yasiweze kukufikia wewe tena. Tunafanya spell hii, na spell hii ni vizuri kufanya wakati wa usiku, wakati kukiwa kumetulia kabisa, ulimwengu umetulia, kupo kimya, ni vizuri zaidi kufanya hili zoezi. Tena siku ya Jumanne ndio nzuri sana kufanya hili zoezi ninaloelekeza hapa. Siku ya Jumanne ndio ina nguvu kubwa sana ya kurudisha ubaya na kufanya watu waliokufanyia ubaya viwarudie wao wenyewe. Kwa hiyo utakapoandaa vitu kama hivi nilivyokuonyesha hapa na mshumaa wako uko katikati, kinachofuata ni kuwasha huu mshumaa.
Na hapo nimekwisha kuwasha mshumaa wangu. Na mshumaa wako utakapokuwa umewasha kama hivi, huu ndo muda wa wewe kuanza kunuia. Utatakiwa kunuia kwa kutaja jina la yule mtu anayesumbua familia yako kwamba wewe fulani fulani, ninanuia kwa kupitia vitu hivi vyenye nguvu kubwa, ninanuia kwa kurudishia ubaya unaonifanyia. Mambo mabaya yote unayonifanyia, unaniloga, unanifanyia vitu vibaya, viweze kukurudia wewe mwenyewe, visiweze kunifuata mimi wala familia yangu wala watoto wangu, visiweze kunigusa. Utanuia mambo yako yote ambayo unayataka kwa kutaja lile jina lake la huyo mhusika au hao wahusika ambao umewakusudia, ambao majina yao tayari umeshaandika kwenye huu mshumaa wako hapo. Utanuia na utanuia mpaka uhakikishe yale mambo yote unayoyataka yamesha kamilika. Nuia kadri uwezavyo kwa kuwa na imani kabisa kwamba yale mambo yao kweli hayatokupata na kweli yale mambo wanayokufanyia yatawarudia wao wenyewe, hayatakufikia wewe wala familia yako wala ndugu yako wala mtoto wako. Yawarudie wao wenyewe na familia zao, wewe usihusike kwenye jambo lile lolote ambalo wanalokuwa wanakufanyia. Kwa hiyo utanuia, na kisha utakapomaliza kunuia manuizi yako yote, utatakiwa kuacha mshumaa mpaka wenyewe uishe, yani uungue mpaka uishe wenyewe bila kuuzima. Na huu unaisha haraka tu, huwa inayeyuka haraka sana hii mishumaa ya rangi. Kwa hiyo utakaponuia mpaka utakapomaliza, nuia kadri uwezavyo, muda mrefu utakavyoweza, mpaka mshumaa wako utakapoisha. Na baada ya hapo mshumaa wako utakapoisha, utatakiwa kuchukua hivi vitu vyote ambavyo mabaki ya mshumaa pamoja na hivi vitu vingine utavifunga kwenye kimfuko na utatakiwa kuvifukia. Utachimba kishimo kidogo na utavifukia hivi vitu kwa manuizi vile vile, kwamba mambo yote mabaya yanayokupata, wanayokufanyia yasiweze kukupata wala kuipata familia yako wala kuwapata watoto wako. Utanuia huku ukiwa na imani kabisa kwamba mambo yako yatakuwa vizuri, wao hawataweza kukupata tena, utakuwa umejiwekea kinga, na pia mambo mabaya yawarudie wao wenyewe. Watashangaa mambo wanakuwa wanakufanyia na hayakupati, mpaka watu wanaanza kukuchukia, mbona huyu tunamfanyia vitu na havimpati? Kumbe umetumia hii njia kujikinga wewe na familia yako dhidi ya mambo mabaya watu ambao wanakuwa wanakufanyia. Nashukuru sana kwa kunisikiliza, na kama ni mgeni kwenye channel yangu, nisisitiza bonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tunapokuwa tunaposti video mpya.